Akizungumza katika hoteli ya Safari Park jijini Nairobi wakati wa hafla ya kutoa mafunzo kwa wabunge wapya waliochaguliwa kwa mara ya kwanza kuhusu jinsi ya kujadili miswada bungeni ili waweze kufahamu jinsi ya shughuli zinavyoendeshwa katika bunge la 13. Zoezi hilo linatarajiwa kuendelea kwa siku 5. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
Waheshimiwa, hamjambo.
Kwa siku ya pili, wabunge wa bunge la 13 la kitaifa wamehudhuria kongamano la kutoa mafunzo jinsi watakavyoendesha shughuli bungeni. Katika mkutano huo wa siku 5 unaongozwa na spika wa bunge Moses Wetangula, unalenga kuwaeleza viongozi hao, haswa wale ambao ni mara yao ya kwanza bungeni, jinsi watakavyoweza kujadili miswada bungeni. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula aliwataka wabunge hao kujitolea kuwafanyia Wakenya kazi kwa bidii, huku pia akiwahakikishia wabunge hao kuwa maslahi yao ya kibinafsi yatashughulikiwa.
That expectations on you are huge. A member of parliament in your constituency, you are a funeral undertaker, you are a midwife, you are an extension officer in farming, you are a vet, you are a counselor on social issues. You literally do everything. And above all, you are also the local ATM. Yes. So my leadership will ensure that we facilitate you to discharge some of these unexpected demands from the public.
Miongoni mwa waliohudhuria hafla hiyo ni ikiwemo gavana wa Banki Kuu nchini Daktari Patrick Njoroge, ambaye aliwahimiza wabunge hao kuwa pana haja ya wao kuzuia taifa kuendelea kukopa madeni ya kigeni pamoja na kupigana na ufisadi. Njoroge amesema kuwa kiwango cha bidhaa ambazo taifa la Kenya limekuwa likiagiza kutoka ng'ambo kimepungua, akiashiria kuwa taifa la Kenya limeanza kujitegemea, akiongeza kuwa kuna uwezekano kuwa taifa la Kenya halitakuwa likitumia pesa nyingi kuagiza bidhaa kutoka nje, hivyo taifa litahitajika kuwekeza ruzuku kwa bidhaa muhimu nchini kama vile mafuta. Shadrack Kareria, LookUp TV.
Naam, wingu la